Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Morogoro TAKUKURU imemfikisha mahakamani mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na malezi wa kikundi cha Boss Kuku Group Suleiman Mwishehe kwa kukutwa na hatia ya kumwonga afisa wa TAKUKURU aliyekuwa akichunguza tuhuma dhidi ya ubadhilifu wa shilingi milioni 90 zilizokuwa zimeidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu na chumba cha darasa katika kijiji cha Mlilinga, Tununguo, wilaya ya Morogoro.
TAKUKURU mkoa wa Morogoro ilimkamata na kumfikisha mahakamani Bwana Suleimani Mwishehe alipojaribu kumwonga afisa wa TAKUKURU aliyekuwa anachunguza tuhuma dhidi ya ubadhirifu wa shilingi milioni 90 zilizokuwa zimeidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu na ujenzi wa chumba cha darasa katika kijiji cha Mlilingwa, Tununguo, wilaya ya Morogoro. Mshtakiwa huyo ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, kamati ya ujenzi na mlezi wa kikundi cha Boss Kuku Group alikamatwa baada ya kumpa afisa wa TAKUKURU kiasi cha shilingi milioni 3 kati ya shilingi milioni 5 alizoshawishi awa kwa yeye na watumiwa wenzake watampa ili wasifikishwe mahakamani.
Akizungumza na wanahabari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Manyama Tungaraza amesema mshtakiwa huyo baada ya kukamatwa na kuhojiwa amekiri kosa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 500,000 na fedha alizotoa kama hongo kutaifishwa na kuwa mali ya serikali, ambapo mshtakiwa huyo amekiri na kulipa faini ya shilingi 500,000.
Mshtakiwa alikiri kosa baada ya kufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 500,000 na fedha zilizotoa kama hongo kutaifishwa na kuwa mali ya serikali. Mshtakiwa alilipa faini ya shilingi milioni 500,000 na kiasi cha shilingi milioni 3 zilitaifishwa. Nitoe onyo kwa mwananchi yeyote asijaribu kushawishi au kutoa hongo kwa mtumishi wa TAKUKURU mahali popote mkoani Morogoro kwa lengo la kuharibu uchunguzi au ushahidi wa tuhuma zozote zinazochunguzwa na TAKUKURU. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kama ilivyokuwa kwa Bwana Mwishehe.
Anthony Manuel Mpandula wa Kunguge TV.